Ethiopia imekuwa ikitoa ulinzi na msaada kwa zaidi ya wakimbizi milioni 1.1 wanaotoka nchi mbalimbali. Hata hivyo, jumuiya ya kimataifa imeshindwa kutoa msaada wa kutosha kwa wakimbizi, mkurugenzi mkuu wa huduma ya wakimbizi na marejeo, Taiba Hassan alisema. Taiba alisema kulingana na makubaliano ya kimataifa, hivi sasa Ethiopia inatoa ulinzi na msaada unaohitajika kwa zaidi ya wakimbizi milioni 1.1 wanaotoka nchi 26. Uhamiaji usio wa kawaida unazidi kuwa mbaya kutokana na migogoro, umaskini na ukosefu wa ajira katika sehemu mbalimbali za dunia, mkurugenzi huyo alisema, na kuongeza, idadi ya wakimbizi wanaokuja Ethiopia imekuwa ikiongezeka mara kwa mara. Alisisitiza kuwa ushirikiano wa kimataifa ni muhimu kukabiliana na majanga kama haya ya wakimbizi. Hata hivyo, ushirikiano na usaidizi unapungua. Nchi wafadhili pia zinaonyesha ugumu wa kutenga kiasi cha kutosha cha rasilimali kwa ajili ya msaada wa kibinadamu kutokana na vita na changamoto nyinginezo, alisema, na kuitaka jumuiya ya kimataifa kushirikiana katika suala hili. Taiba alisema kuwa serikali ya Ethiopia imekuwa ikijadiliana na nchi tofauti ili kusaidia raia kurejea nyumbani katika juhudi za kuzuia uhamiaji usio wa kawaida. Pia alisema uhamiaji usio wa kawaida una athari mbaya kwa nchi na akataja mazungumzo ya kidiplomasia ambayo serikali ya Ethiopia imekuwa ikifanya na serikali za nchi mbalimbali kusaidia raia kurejea katika nchi zao. Taiba alitaja juhudi zilizoimarishwa zinaendelea kusaidia raia waliokuwa katika jela za Saudi Arabia kurejea nyumbani. Ethiopia imekuwa ikiandaa sera zinazowezesha kuhakikisha manufaa ya wakimbizi bega kwa bega na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada kwa wakimbizi hao, mkurugenzi huyo aliongeza.